Ukienda Turwa tatizo lipo, na hapa pia naona kuna upungufu wa madawati. Ndugu zangu, na miongoni mwa vitu ambavyo nimeonelea tuvifanye katika kipindi hiki, katika bajeti inayokuja ya mfuko wa jimbo, niliona nielekeze kutatua tatizo la madawati katika shule zetu. Maana ni aibu sana kuona madawati watoto katika enzi hizi watoto wanaweka mawe na kusoma. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba shule zote zile ambazo watoto wanakaa chini, ile mradi, ile pesa ya mfuko wa jimbo tutaelekeza nguvu zetu hapo, na hivi karibuni itatoka. Naamini kwamba miongoni mwa shule ambazo zitapata madawati ni pamoja na shule hii ya Kemaili. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini mimi mbunge wenu, lakini pia niwahakikishie mimi sitawaangusha, nitakuwa na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika mtaa yetu na katika jimbo letu la Tarime. Naomba niseme tu ndugu zangu, nimeona jitihada mnazozifanya hapa za ujenzi, na naamini katika risala hii bado naona mnahitaji nondo, mnahitaji tofali, mnahitaji sementi. Nisingependa niahidi hapa. Mimi ningependa niwakabidhi vitu hivyo nilivyo ambavyo nimekuja navyo hapa ili ujenzi uendelee. Niseme nisiseme? Anonda hapa heji sementi mbuye mama. Sitasaidia. Sitasaidia? Mimi naomba mheshimiwa wananchi niwape sementi 50 ili muendelee na ujenzi huo.
Lakini pia mheshimiwa, hawa wazazi ndio wanatuwezesha sisi kuishi hapa, na ndio juhudi zao, hiyo nyumba wamejenga kwa nguvu zao, kwa michango yao. Na sasa kuna madarasa hapa wanachangishana mheshimiwa, michango, wanauza kuku zao, wanauza vyakula. Kwa kweli ni juhudi kubwa ambazo hawa wazazi wanazozifanya katika shule hii. Kwa hiyo kwa sababu umekuja, niliposikia kwamba unakuja, nilisema kwamba sasa pochi ya baba iko karibu kufunguka. Kuna kitu unaweza ukasema kwa hawa wazazi kuwatia nguvu. Na ni imani yangu katika halmashauri hii kwa maendeleo kwa wazazi hawa, pengine tunaweza tukashika namba 1 au namba 2 kwa maendeleo ambayo wanayafanya hawa wazazi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikukaribishe sana.
Hapo na ni kati ya daraja la sisi na Ketare, kwa maana kata ya Ketare, si ndio Mheshimiwa Ngamia? Hizo fedha zimeshakuja lakini hazina usaidizi wowote. Lakini pia kwa faida ya hao waliopo, kuna barabara ile ya Kuibanga ambayo imekuwa kero kilomita 3 kama nukta 2 hivi, tayari imeshapangwa kwenye mpango, imeshaingizwa kwenye budget na tayari tangazo la tenda limeshatangazwa. Barabara yote kuanzia Okangara Hewatura Masero, zamani napochanganya Kiruga ni kwa sababu niko nyumbani. Sasa jamani, hapo kuanzia kwa Chambili ile barabara inapigwa mora mpaka kwa China. Hayo yote ni maelekezo ya mheshimiwa mbunge, sisi ni kutekeleza. Maana amekuja na keki, amesema sasa bana, hii hapa muone mnavyogawanya. Kwa mujibu wa sheria na taratibu. Hizi fedha zinapokuja ni kidogo, lakini tunarusha rusha huku kule kule, hiki kiende wapi? Kama ilivyo keki ya taifa ndivyo hivyo ilivyo. Lakini pia mheshimiwa mbunge, juzi tulivyokuwa Dodoma, tuliambiwa yule atakayeletewa fedha akazitumia kwa haraka ndivyo atakavyorudishiwa tena, atakavyopewa zingine tena. Na niwaambie wananchi wa Magena, na kwa maana watu wa Kemaili, fedha zikija, na nimwambie mwalimu mkuu wa Kemaili, zinapokuja usikae na fedha kwa sababu ya mambo si nini na kadhalika, si tunafanya quotation so and so.